Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la kwanza ni nini? Neno la kwanza ni upendo. Kwa kuwa neno lasema pendaneni ninyi kwa ninyi. Na hii haikuwa tu ni maneno tu ya kawaida. Hii ndiyo amri iliyopo inayofanya kazi, amri ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amri ya kwanza akasema, na amri iliyo kubwa ndiyo hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa mali zako, kwa nini na nini na nini na nini yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena akasema na ya pili iliyo kubwa ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo pendaneni ninyi kwa ninyi, kisha munipende ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tena andiko nyingine ikasema, inawezekanaje wewe useme kwamba unampenda Mungu alafu wamchukia jirani yako? Hiyo inamaanisha kwamba upendo uanze kwetu. Lakini yeye alisema iliyo kubwa ndiyo hii, tumpende kwanza yeye ndipo tuje kumpenda jirani yetu. Lakini ukiangalia haya maneno yanataka kusema kwamba tupendaneni kwanza sisi kwa sisi ili baadaye sasa tumpende yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maneno itakuwa kama vile yanachanganya, lakini twende polepole tutaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasema upendo, huo upendo tutauonaje? Tutauona kwenye Yohana sura ya 13, 34, 35. Injili ya Yohana 13, 34, 35.
Biblia inasema, amri mpya nawapa,
Inasemaje? Ndiyo, amri mpya nawapa, mpendane.
mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Amen.
Amen.
Au kuandika.
Hapo hakuna maneno ya kutafsiria kwa sababu Kiswahili kinaeleweka. Bila bikiba mtu amwitona nibo amwitona etu abe amwikana etu na kumbi ila etu au mwenyewe au sika mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti kwamba na amri iliyo kubwa ndiyo hii, pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti kwamba upendo ndiyo jambo la kwanza litakalotutambulisha kwamba wewe una Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo, loondo. Andiko nyingine ikasemaje pale kwenye Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6 ile ikasema kwamba sura yake ya 13 ikasema kwamba nijaposema kwa lugha za malaika, nijaposema kwa lugha ya mbinguni, nijaposema kwa lugha ngeni, kama sina upendo mimi ni shaba iliyayo porini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti mimi ni sawasawa na upepo unaovuma, haujui unakotoka wala haujui unakokwenda. Eti kwamba hata nijazwe na Roho Mtakatifu wa namna gani, kama sina upendo mimi sio kitu.